Tuna furaha kwetu furaha, tuna furaha Swahili kwetu furaha.
Hivi ni vituko sweleni, sweleni vituko. Hivi ni vituko sweleni, sweleni vituko. Hivi ni vituko sweleni, sweleni vituko. Sasa niachie mayo. Hivi ni vituko sweleni, sweleni vituko.
Eyo furaha mwanzo mwisho, tunafurahi, hatuna hitimisho. Kwetu Uswahilini tunajidai, kuna michezo aina zote. Huku ndo nyumbani, nitakwenda popote, ila Uswahilini ndo
Huyu anajifanya kijana anajifanya anajua kwamba yeye ni kubwa la umbea. Hanijui mimi nakwambia. Nikimkamata ama zake ama zangu, atanijua kwamba mimi ni nani. Nitamuonyesha. Oh, unagawa nyumba, unamnyoa mume wako nyumba. Inakuhusu nini? Inamhusu nini yeye? Kuyajaza matusi kwa mambo yasiyomhusu. Ama zake ama zangu nikimkamata ndio atajua mimi kwamba ni mauti. Mpumbavu mmoja huyu.
Sweleni vituko.
Labda nisimkamate.
Hivi ni vituko sweleni, sweleni vituko. Hivi ni vituko sweleni, sweleni vituko. Sasa niachie mayo. Hivi ni vituko sweleni, sweleni vituko.
Yeah. Watoto wa kiume kazi zetu hazieleweki, mswalie Mtume, usipofunga mlango haukuti deki. Tunajichanganya kila kazi tunafanya, ndo zetu kupiga dili usiku na mchana, tunazisaka uvivu kwetu haufai, tukizipata kuna kingine tunafurahi. Kila siku mwisho wa wiki tunajirusha tu, tunadhika tushikiki, tunabanjuka tu. Kwetu Uswahilini furaha tuishi kinyonge, pia kuna karaha ukibiwa mwana usikonde. Watoto wazuri wa Kitanga na wa Kimakonde, Wangoni na Wazaramo wamemixa na shombe shombe.
Yeah. Hivi ni vituko sweleni, sweleni vituko. Hivi ni vituko sweleni, sweleni vituko. Hivi ni vituko sweleni, sweleni vituko. Sasa niachie mayo. Hivi ni
Wewe simama nyuma yangu kufanya nini? Ndio nini? Veli.
Ah. Sasa hivi tunaitana maveli humo ndani. Veli.
Wewe ulipokuja hapo uliniita baby? Au unaitaka baby kwako wewe? Hii maana yake nini?
Sasa si umeisoma hiyo? Na ujumbe wote umeupata?
Kwa hiyo wewe na mjumbe wako mmejiona mna akili sana kuniandikia barua kama hii. Wewe mjumbe wako wote majnun.
Ah, hivi mwanamke unajiamini nini?
Sasa kwa taarifa yako nikwambie. Usikize kwa masikio mawili. Kwa mjumbe siendi na lolote hamnifanyi, si wewe wala wewe mjumbe wako.
Eh?
Na ili kukuthibitishia kwamba sikuogopi wewe wala huyo mjumbe wako, naichana hii barua ili ujue kwamba mimi ni nani. Kwa mjumbe siendi, utaenda wewe na mjumbe wako.
Unaishana serikali?
Mwana. Mbona hapo umesimama kwa stendi ya basi?
Ah, kuna mkaka hapo namsubiri ananunua vocha.
Mkaka au ndio mume?
Mume wapi? Mume bongo. Tunamaliziana tu shida zetu na kuchunana.
Hilo nalo neno hilo. Maana unaomba raha jipe mwenyewe, kungoja kupewa raha utachina.
Umeona eh?
Shauri yako. Wewe mkuja hapa nataka huduma hapa kwa mangi kidogo.
Ah. Vipi twende?
Yaani anaichana kwa madoido barua yangu mimi.
Eh. Anajiamini nini? Anavyojiamini hata mimi nashangaa kwa nini anajiamini huyu mwanamke? Anajiamini kabisa.
Kwani mke wako anafanya kazi wapi?
Afanye kazi wapi? Mimi ndo nampa hela ya kula.
Kwa hiyo yupo yupo tu.
Yupo yupo tu. Sasa anajiamini nini?
Mimi nakwambiaje, wewe subiri, mimi nitakuja kumfurahisha.
Kitu ambacho nitakifanya mimi atashangaa maishani mwake.
Wewe subiri. Yaani kama nakudharau ni wewe, lakini sio mimi.
Mimi hawezi kunidharau.
Wewe vipi wewe? Mimi ni mjumbe. Au unaona nionaje? Unaona nichukuliaje yani kwa mfano? Subiri.
Twende.
Kwa hapa ndo nyumbani. Hivi huyu mke wako anajiamini nini? Yaani kitu gani kinampa kiburi? Unachana barua ya mjumbe. Nimeandika mimi, nimegonga mjumbe, nimechaguliwa na wananchi zaidi ya 200 kwenye ile eneo. Unachana barua yangu?
Ni sasa mimi sio yeye.
Ah, maana ndio hivyo, si ni mwili mmoja.
Sasa mwili mmoja ndio niambie mimi.
Nani yeye?
Na uchungu kwa nini amechana ile karatasi? Lakini anichania mimi pale pale.
Anatoa hicho kiburi anatoa wapi? Wewe tulia. Mimi nitamuonyesha. Wewe unachana, yaani unachana barua yangu.
Nani unamwambia?
Mkeo.
Sasa umwambie mkeo, sio mimi.
Mke wangu nani?
Sio mimi.
Sasa sikiliza.
Mimi nimeifikisha vizuri tu.
Sawa. Akija nipigie. Mimi na namba za madefender kama yote, mimi nataka nimuonyeshe show huyo mke wako.
Naye kwa nini aondoke afa niambie?
Ah, wewe subiri, akija nipigie simu. Nataka nimuonyeshe. Agizo hilo.
Hivi ni vituko sweleni, sweleni ni vituko. Hivi ni vituko sweleni, sweleni vituko.
Wewe.
Nimesikia unaniita.
Wewe ndo Bwana Johnson.
Ndo mimi.
Wewe unaishi kwenye hili eneo langu?
Ni muda mrefu tu mimi mbona naishi eneo lako.
Okay. Hivi unajishughulisha na nini kwenye hili eneo?
Ah, mimi bwana, mimi shughuli zangu ni nani tu kufanya fanya usafi nini udalali hivyo ndo naishi hivyo.
Kwa hiyo kwenye shughuli zako wewe hizo, maana pia hata kwenye mambo mengine binafsi wewe unadili nayo tu, ambaye hakuhusu wewe unadili nayo. Ndio shughuli zako, sio? Ah, unajua nguvu ya mjumbe.
Najua.
Sasa sikiliza nikwambie. Wewe nguvu ya mjumbe huijui. Ile ipo siku hii moja ndio utajua nguvu ya mjumbe. Nitakapokuambia kwamba wewe sio Mtanzania ndio utakapojua.
Unasema? Una uwezo wa kuniambia mimi sio Mtanzania. Wewe unajuaje kwamba mimi sio Mtanzania?
Mimi nimemaliza.
Mbona ueleweki? Lakini wewe unavyoniambia mimi,
Sikiliza bwana mdogo. Nisikilize bwana mdogo. Mimi mwenyewe muuni. Ile ile yani vile wele miaka hiyo. Manzese pale kaulize kulikuwa na mbuyu pale. Sisi ndo tumekuja pale saidia fundi tukang'oa ule mbuyu, ndo unaona hii barabara inaitwa Morogoro. Ile pale Manzese kaulize. Vile wele muuni yani kitambo hicho.
mara unaniambia wewe muuni, mara unaniambia mimi sijui naingilia mambo ya watu.
Nakwambiaje?
Mambo yenyewe hutaki kunifafanulia.
Utanielewa.
Unaniambia mimi sio Mtanzania. Mimi sio Mtanzania kivipi? Wewe ndio umenizaa.
Picha ya mjumbe mimi muuni. Muuni ile ile.
Kwa taarifa yako hicho cheo tuna chenyewe, cheo chenyewe umepita kwa magumashi magumashi. Na hapa nilipo naenda kukufuatia cheti changu cha kuzaliwa ili nikuhakikishie kwamba mimi Mtanzania na tunapelekana popote.
Nisikilize nikwambie. Sasa unaposema kwamba nisikilize.
Mimi nimezaliwa huko Bukoba ndani ndani, alafu tumekuja kukutana mjini unanichimba mkwala eti wewe sio Mtanzania.
Bwana mdogo.
Sio Mtanzania kivipi?
Bwana mdogo. Bwana mdogo. Yaani unaposema kwamba mimi mtu wa ajabu, maana wananchi wote walinichagua kwamba mimi mjumbe wote ni wa ajabu.
Nani amekuchagua wewe? Umepita pita tu.
Wewe si bato nataka, tutabato.
Nakuletea cheti changu cha kuzaliwa.
Sasa kwa taarifa yako mimi hata makofi, mimi hapa mimi uniwezi kwa elimu, uniwezi kwa wadhifa, uniwezi kwa ngumi, hata tukikaa tubato mimi naenda kupiga makofi kama mtoto mdogo.
Kwa taarifa yako ujue mimi nimetoka wapi. Achana na mimi bwana. Wewe umepitishwa tu hata hujachaguliwa. Ah, sitaki bato na wewe, lakini wewe mjumbe magumashi.
Haina shida, haina shida. Ili mradi natenda haki na nafanya kazi ya wananchi.
Na tukibato mimi na wewe, wewe ndio utapata aibu. Kwa taarifa yako, taarifa zako hizo unasema taarifa zitafika mtaa mzima.
Au nikatoe bastora yangu.
Maana ananitia chipsi, na atanitia viwalo. Yeye anafanya kazi gani mwanangu? Vikoba.